Mpenzi msikilizaji, kama kawaida ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Kama kawaida nimekuwa nikikuchambulia mapenzi mara kwa mara, lakini leo na jambo jingine la tofauti ambalo watu wengi sana wanalichukulia mzaha, lakini ni jambo moja kubwa sana. Lakini kabla sijakuelezea nini maana ya pete yako ya kidoleni ya ndoa, naomba kwanza ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel zetu ili pindi tutapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kwa urahisi. Lakini mpenzi msikilizaji, jambo moja ambalo nataka nikueleze leo, unajua watu wengi hawafahamu nini maana ya pete ya ndoa. Unakuta mtu amemvisha pete ya ndoa mpenzi wake, alafu anamchiti, na wakati anamchiti eti yani kwa kile kitu ambacho hajielewi anavua eti pete ya ndoa anaiweka kwanza kwenye begi au kwenye pochi au mfukoni kama ni mwanaume, alafu ndo anafanya lile tendo. Sasa mpenzi msikilizaji, pale unakuwa umeficha nini? Kwa sababu unapovua ile pete, yani pale umevua pete tu, lakini utu ndo pete. Unajua watu wanashindwa kuelewa ule utu wako au moyo ndo pete. Lakini mtu anavua pete kwa kuona kwamba ameficha, eti kwamba asionekane kwamba mme wa ndoa au mke wa ndoa, anaweka mfukoni au kwenye pochi ili afanye lile tendo, akimaliza anavaa. Hasa pale ndo amefanya nini? Kwa sababu moyo ndo penzi. Umeona? Sasa unapokuwa umevua ule pete, yani ni sasa na umevua moyo sasa. Ina maana tayari yule mpenzi wako hayupo tena kwenye moyo wako. Unaona? Lakini kama unakuwa unajitambua na kufanya jambo la kiungwana, usije ukafanya kitu kama hicho, kwa sababu ule moyo wako unavovua ile pete, ina maana umeuvua moyo wako, ina maana yule mpenzi wako uko naye tena, kwamba umeshamsaliti, hafai, yani sie tena wa kwako yule. Lakini watu wengi hawafahamu. Tuheshimu ndoa, tuheshimu pete za ndoa, kwa sababu kile kitendo cha kuishika wakati unakusudia kufanya lile tendo, tayari unakuwa umeshakusudia mambo mabaya, kumsaliti mpenzi wako. Hivyo natakiwa tuwe makini sana, hasa sasa sisi hawa sisi wa kiume ambao mara nyingi huwa tunatongozwa. Unajua mwanamke mara nyingi anatongozwa. Hata unapomwona mwanamke ambaye ana pete yake ya ndoa, basi jaribu kumheshimu ili umjali, kwa sababu yale tayari ana mapenzi ya mtu amemhifadhi.